Yuboxtv.
Opah Clement, kanda ya Ziwa umekuja mpaka sasa hivi katika mechi mbili umepata goli mbili. Leo haikuwa bahati yako. Kwanza umejisikiaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama, na cha pili namshukuru Mwenyezi Mungu tumeondoka na pointi 3.
Timu yako imepata penati, lakini katika penati umekosesha timu yako goli la 5. Binafsi umejisikiaje baada ya kukosa ile penati na nini kilikuwa ndani ya nafsi yako?
Nimejisikia vibaya kwa sababu mimi kazi yangu ni kufunga, kwa hiyo nimekosa, nimejisikia vibaya.
Okay. Mechi ya juzi, mechi na Alliance, ulionekana kwa hali tofauti sana baada ya kufunga goli, ulionekana kama unakaribia kulia. Nini kilikuwa kimekuingia ndani ya nafsi?
Kwanza ilikuwa ni mechi muhimu kwetu, ilitakiwa tupate pointi 3. Kama ulikuwa umeona mechi kipindi cha kwanza tulipoteza nafasi na yale magoli tumepata kipindi cha mwisho kabisa. Kwa hiyo ilikuwa ni furaha kubwa sana katika.
Unadhani nini siku ile kilikuwa kigumu hasa mpaka kipindi cha pili unapokuja kupata magoli haraka haraka, unipatie timu yako magoli haraka haraka?
Ni watu tu walijiandaa katika mchezo wa Alliance, walijiandaa vizuri, lakini kikubwa tulipambana na tukaja kupata matokeo.
Msimu huu unaonekana ni msimu tofauti kidogo na wewe mpaka sasa hivi ndio topscoler unaongoza na goli 12. Msimu uliopita ulimaliza na goli 34. Mbio kwenda kwenye ufungaji. Unauzungumziaje msimu huu?
Msimu huu ni mzuri na msimu wenye ushindani. Mimi nahakikisha kila msimu kufanya vizuri zaidi ya msimu uliopita. Kama msimu uliopita nilishinda magoli 34, inabidi nijitahidi msimu huu nizidi zaidi ya yale.
Na hakika msimu huu hakika kabisa kiatu kinakuja upande wako.
Mwenyezi Mungu ndo anayejua. Mimi kazi yangu kufunga, nahakikisha kila mchezo nafunga.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower.